Hamna, niliondoka pia kwa sababu kipindi nafanya kazi huku kwa huyu dada huku dukani, kuna mtu nilimpata ambaye kama mchumba yani.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo akawa amenipenda akaomba kunioa.
Ndio.
Kwa hiyo ndo ikabidi nirudi nyumbani.
Asa hiyo 2000 na ngapi? 10 na ngapi?
Hiyo 2018 sasa imeingia hiyo.
17, 18.
Ikabidi nirudi nyumbani kwanza. Nikasema nikajaribu kuolewa sasa nione pengine hiyo mahali yangu, si unajua pale kuna mahali itawasogeza sogeza kidogo. Kweli nikawa huyo mtu akawa amekuja nyumbani akajitambulisha kimilamila hapo, akatoa mahali akawa amenichukua.
Mahali kama ng'ombe ngapi hivi? Maana mtoto akisukuma afu tena mweupe.
Hapana, walielewana tu kwa pesa, sio ng'ombe. Maana sisi pale hatukuwa na uwezo wa kufuga pale.
So kwa hiyo ukaolewa ukaja sasa Dar, kwa sababu mume wako labda anatokea Dar, alikuwa anatokea wapi?
Hapana, sikuja Dar. Mume wangu sio kwamba alikuwa anatokea Dar, ni mtu wa Moshi kule. Kwa hiyo nilivyoolewa nilienda kwanza Karatu, maana ndo alikuwa anaishi huko, kazi zake anafanyia huko. Baadaye nilivyoenda huko nikawa nimepata ujauzito. Nikaondoka kwenda Moshi kwa mama mkwe sasa, kwa sababu mwanaume alikuwa bado kijana, mimi mtoto, kwa hiyo tusingeweza kukaa, ikabidi niende kwa mama mkwe huko Moshi. Nikakae mpaka nilipojifungua. Baadaye tukahamia Arusha. Arusha huko, baadaye tukaja tukahamia Ngorongoro. Ni vile yeye alikuwa anahamishwa hamishwa kazi. Basi Ngorongoro tumekaa huko mpaka tumekuja kuachana 2022, mimi nikaingia kwenye sanaa.
Najaribu kuchukulia mazingira ya ile kumaliza form 2 pale kuja Dar 2017. Ulikuwa ni mdogo sana. Miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 16.
16. Kwa ukaja ukaingia kwenye ndoa ukiwa na umri mdogo mpaka hivyo. I say, kuna picha gani ama funzo gani umelipata ambalo unaweza kumwambia pia mtoto wa kike ambaye amepita kwenye hizi njia?
Asikimbilie ndoa, kitu cha kwanza. Kama anaamini kwenye kupambana, pambane tu, atafute pesa, kila kitu kinawezekana. Lakini asiingie kwenye ndoa akiwa na umri mdogo.
Kwa kuna mateso ulikutana nayo au?
Hamna, changamoto tu za kawaida.
Siri ya kambi.
Changamoto za kawaida.
Kwa nini mliachana sasa?
Hamna, tulishindwana tu kibinadamu. Nilichoka.
Ni kitu gani uliona kabisa hichi ndio cha mwisho kisiwezi kuendelea mimi, ambacho tunaweza tukajifunza pia?
Kupigwa. Ndio kilinichosha.
Okay. So naona hujataka kuzungumza deep sana, lakini issue ni vipigo ndio ilifanya ukaondoka kule ukaa kwenye maisha mengine.